Na wakati huo huo, waziri wa ulinzi Aden Duale ameapa kukabiliana na wapiganaji wa Al Shabaab kwenye mpaka wa Kenya na Somalia na katika rubaa za kimataifa hadi pale kundi hilo litaangamizwa na kukoma kutekeleza mashambulizi humu nchini.
Na Duale aliandaa vikao vilivyowaleta pamoja viongozi na maafisa wa usalama kutoka Kenya na Somalia. Alizuru maeneo ya mpakani ya Diff, Gerile, Koton na Kutulo ambapo hushuhudia mashambulizi ya mara kwa mara ya wanamgambo wa Al Shabaab.
Na kama anavyoarifu Hassan Mugambi, ziara ya Duale ilijiri saa chache baada ya makabiliano makali ya Al Shabaab na maafisa wa usalama katika kaunti ya Mandera.
Licha ya shambulizi la hapo jana lililosababisha vifo vya maafisa wawili wa usalama katika eneo la Wargadud, kaunti ya Mandera, waziri wa ulinzi Aden Duale alionyesha kutotikiswa kwake na hatua hiyo na kuzuru miji minne kwenye mpaka wa Kenya na Somalia.
Na tunaambia Al-Shabaab, chuma chenu kiko motoni. Tutatumia askari wetu wa anga, wa ardhi, jeshi, wa bahari, special forces na viongozi, na tutawawinda mahali popote muko.
Katika ziara hii, Duale aliapa kukabiliana na Al Shabaab sio tu mpakani bali hadi nchini Somalia kwa ushirikiano na serikali ya taifa hilo la upembe wa Afrika. Ziara hii ilijumlisha wabunge wawili wa taifa la Somalia pamoja na wakuu wa polisi kutoka nchini humo.
And as part of the Horn of Africa of IGAD, we will hunt you down in Kenya and in Somalia, and we will destroy your infrastructure.
Mikutano ya Duale na viongozi wa Wajir akiwemo gavana wa kaunti hii Ahmed Abdullahi katika maeneo ya mpakani ya Dif, Gerile, Konton na Kutulo ilijiri na wito kwa wananchi kushirikiana na maafisa wa usalama katika vita dhidi ya ugaidi.
Serikali ina jukumu la kulinda mali na uhai wenu, lakini pia nyinyi mko na jukumu la kulinda mali na uhai wenu kwa kutoa habari zilizofaa kwa serikali, na sisi tukipata ile habari tunachukua ile hatua inafaa.
Na nataka kuwasihi watu wangu wa mkoa wa Kaskazini Mashariki, tuebukane na kuwasaidia hawa magaidi ambao wanataka kuharibu amani yetu, ambayo wanataka kutoa uhuru wetu, ambao wanataka kututoza faini.
Kwa hivyo huyu adui ni adui ambaye anatudanganya kwamba yeye ni rafiki yetu. Yeye anasema ni Muislamu, yeye anasema ni rafiki yetu, lakini anasema serikali yetu ni adui yake. Niwaulize Reer Wajir, unaweza kunywa chai alafu useme majani ni haramu?
Ni kusimama na askari zetu na pia kusimama na raia wetu, ndio tuweze kulinda nchi yetu tukifanya kazi raia na askari pamoja.
That we will not allow Al-Shabaab to make our county and our region and our country and any part of our country, an inch of our country, ungovernable. No, we will not allow it.
Miaka ya hapo awali, ushirikiano wa jamii na maafisa wa usalama umetajwa kuwa kizuizi kikuu kwa vita dhidi ya ugaidi humu nchini.
Jaribu kushika simu ya Al-Shabaab ama wapigie Al-Shabaab ama watume voice ama text. Hiyo simu wakiweka, sisi tuko na mitambo ya kusikiza. Ukiweka baada ya dakika 2 tuko na wewe.
Tayari makabiliano makali yanaendelea kati ya maafisa wa KDF na wanamgambo wa Al Shabaab, sio tu mpakani mwa Kenya na Somalia, bali pia nchini Somalia. Mashambulizi yakishika kasi katika eneo la Wilmaro nchini Somalia, ambapo kambi ya Al Shabaab ilishambuliwa huku wapiganaji 17 wakiuawa. Huku mashambulizi ya Al Shabaab yakionekana kuzidi hivi karibuni katika eneo zima la kaskazini mashariki mwa taifa hili, Waziri wa Ulinzi Aden Duale ameapa kukabiliana nao ana kwa ana katika kutekeleza jukumu lake kuu la kulinda taifa hili. Hassan Mugambi, Citizen TV, kutoka Korof Harar, Wajir County.